Ni wajibu wangu kwa sababu shughuli za kijamii hizi ni sehemu ya shughuli zangu ambazo nimekuwa nikizifanya hapa. Kwa leo Mwamnyeto na Mauya wamekuja kuongezea katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya hapa Dodoma. Kwa nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Wao kukushirikisha kwenye tamasha hili kama mbunge wa hapa, lakini pia waziri, ilikuwa faraja kiasi gani kwako, lakini ulilipokeaje na kuwapokea wao kutoka Dar es Salaam, lakini mkoa mwingine kuja hapa?
Moja kati ya kazi yangu kubwa ambayo naifanya kama mbunge hapa ni kushughulika na matatizo ya jamii. Na kwa sababu tamasha hili limejikita katika kurudisha kwa jamii, nimeona kabisa kwamba ushiriki wangu utaongeza chachu katika kile ambacho nimekuwa nikifanya siku zote, na hivyo ndio maana niliamua kushiriki kwa dhati kabisa, kwa sababu najua mnufaika wa kwanza atakuwa ni mwananchi wa Dodoma kupitia tamasha hili.
Mechi inaendelea, dakika ni ya 85. Hatari pale bwana. Dodoma Combine wanapata kona.
Nikaona kama mwakilishi wa wananchi pia nishiriki kwa ajili ya kuwaunga mkono Mwamnyeto na Mauya ambao wako hapa.
Timu Mwamnyeto imelemewa.
Mwitikio wa wadau hapa Dodoma, mashabiki wa soka na wapenzi wa soka kuja kuwasupport akina Mwamnyeto, kiingilio kilikuwa bei rahisi sana, lakini tumeona pia wamejitokeza kwa wingi.
Mtazamaji, kama unavyoona mashambulizi yamekuwa mengi sana kwenye lango lao. Bila shaka ni muda wa kocha Muya kuweka vitu sawa, pengine aweze kusawazisha goli. Otherwise
Sio mbaya, unajua kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunafanya hapa, na naamini kabisa kwamba katika miaka ijayo wakiendelea kufanya hapa tutaendelea kuvutia umati mkubwa.
ni muda wa makocha wa timu Mwamnyeto kuweza kuyaangalia madhaifu yao then wasaishe ili waondoke na ushindi siku hii ya leo.
Lakini Dodoma hivi sasa kuna mashindano mengi ambayo yanaendelea katika muda kama huu. Ukienda hapo uwanja wa pili kuna Mavunde Ndondo Cup ambayo inaendelea hapo na inakusanya watu wengi sana. Kwa sababu tu ya hiyo timing kwamba imejikuta ipo katika wakati ambapo pia kuna mashindano mengine, lakini naamini kwa mwakani tutajipanga vizuri zaidi. Kama watarudi tena hapa tutaandaa vizuri na tutavutia watu wengi zaidi, kwa sababu kipindi hichi watu wanapenda burudani na ligi imesimama, ligi imeisha. Kwa burudani kama hii pia inavutia watu wengi sana, lakini tutafanya maandalizi makubwa kwa baadaye.
Bana, wewe ni swahiba mkubwa wa Stephane Aziz Ki ambaye pia tumemuona akipata nafasi kwenye Club World Cup akiwa na Wydad.
MC Mboneke, MC Mboneke, MC Mboneke,
Comment yako kwa Stephane Aziz Ki tangu ajiunge na Wydad?
kapteni wa timu Mwamnyeto.
Azizi ni rafiki yangu sana na ameendelea kuwa rafiki yangu, na hata siku chache zijazo anakuja kuniletea jezi ya Wydad kama sehemu ya urafiki wetu.
Acha basi.
Mimi namtakia kila la heri. Azizi ana kipaji, mchezaji mzuri, na mimi ana uwezo wa kufanya vizuri sana. Namtakia kila la heri, naamini atawakilisha vizuri bendera ya timu ambayo imemtoa hapo kwa maana ya Yanga, na pia katika maisha yake ya kisoka pia naamini atafanya vizuri sana. Namtakia kila la heri Azizi.
Tetesi zilikuwa kwamba huenda akarudi Young Africans, hamjagusia hilo kwenye mazungumzo yenu?
Hapana, kwa kweli mimi si sehemu ya management ya Yanga, naogopa kuyasema haya, lakini ninachofahamu Azizi ataendelea kucheza nje ya Tanzania.
Mheshimiwa, pengine hapa tulikuwa tunashuhudia kuna kikao kizito ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya kamera, hatujajua nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa, lakini ulijumuika kati ya Nickson Kibabage pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba. Pengine mlikuwa mkijadili nini haswa? Hata kwa uchache kidogo na sisi tufahamu, maana tumekuwa na hamu hiyo.
Hapana, tulikuwa tunaongea mambo binafsi tu.
Jana alikuwa makini sana mheshimiwa.
Hapana, tunaongea mambo binafsi na kumshauri kwa sababu Kibabage bado mdogo, unajua anakuwa. Kwa na sisi kazi yetu mimi na Mwigulu ni wajumbe wa baraza la wadhamini. Kwa jambo lolote linalotokea, kama tuna nafasi ya kumshauri mchezaji, tunamshauri mambo machache tu kadhaa ya kuboresha kipaji chake aweze kufanya vizuri zaidi. Hakukuwa na jambo kubwa sana.
Kikao kilikuwa ni cha ushauri.
Tunazungumza kama ndugu, mambo mengine binafsi pamoja na hayo.
Na hata dirisha la usajili pia kwenye usajili.
Kwenye ushauri pia, shauri la Feitoto pia lipo.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.